Majukumu gani katika kaunti ya Busia na umeathirika vipi kibinafsi?
Naitwa Kaka Hussein, mfanyabiashara, mkulima, mpiga kura wa Busia County. Mimi kama mfanyabiashara wa hapa tumefurahia hii kiwanda na tumeshukuru vile imeletwa hapa karibu, kila mtu atapata mapato fulani fulani. Na siasa ambazo zinaendelea sasa, hii kampuni haijaletwa hapa kwa sababu ya siasa. Hii kampuni imeletwa hapa kwa sababu ya kusaidia Wakenya. Na ikiwa Mkenya atapata kazi hapa, mtu kutoka Kakamega, kutoka Kisumu na kila upembe ya Kenya yote mpaka wa Busia County watapata ajira kutoka kwa hii kampuni. Mi sioni kuna ubaya gani. Na sasa wanasiasa, sisi tumewachagua wanasiasa kwenda kututetea sisi, lakini wanasiasa wanajitetea nafsi zao. Wanatutumia wapiga kura kama ngazi, wakishafika juu wanaangusha ile ngazi chini, wanafanya vyao. Tunawaongoja kiwanjani, tunawaongoja. Na tunasikia viongozi wa Kakamega County wakieleza hii kiwanda italeta kuanguka kwa Mumias Sugar. Kuna kampuni ambayo iko Kakamega ya West Kenya. Mwenye West Kenya ndo ameangusha kampuni za serikali, Sony Sugar, Mumias Sugar, Nzoia Sugar. Sasa yeye anataka kuwa anafanya kitu inaitwa monopoly.
Lakini hayo ni madai kwa upande wako.
Ndio nazungumza madai upande wangu, kwa sababu tunaona ili aweze kuleta sukari ya mercury ambapo alipatikana hiyo, yani tumezisoma kwenye magazeti. Sawa sawa. Sasa ile kitu sisi tunasema ya kwamba hii task force ya Mr. Oparanya anaongoza, ningeomba wenye wako kwa hiyo task force waone wananchi wa Kenya, wasione mfanyi biashara mmoja mwenye analagai kila kitu. Wao waangalie, wapitishe vitu ambazo zinatakiwa. Na Mr. Oparanya nakuomba, vile tulikuwa tukikusikia Kakamega ukizungumza na Kisumu kwenye mkutano, unataka kusaidia wakulima, endelea kusaidia wakulima na Wakenya kwa jumla. Na Mr. Malala, tunakuomba ufate mkondo ya gavana wako kama seneta wa Kakamega, tetea watu wako wa Kakamega ndio wanalima miwa, na wewe ndio ukue mstari ya mbele kuwatetea. Wachana na mtu mwenye analagai wa Kenya ili aweze kuleta masukari ya mercury. Usiue watu 42 milioni.
Kumbuka mtazamaji, baadhi ya madai yanayotolewa ni ya watu binafsi, kwa hivyo si kauli zetu, na wana uhuru wa kusema, na wale ambao wameweza pia kutajwa wataweza kuwa na fursa ya kuweza kujibu. Wewe pia ni mkulima katika eneo hili, labda nyinyi mnatarajia nini? Zaidi ya wakulima 100,000 sasa hivi hawajui hali yao, manake miwa iko tayari, kiwanda kimepewa leseni, lakini shughuli hazitaweza kuendelea, manake inaonekana kwamba baadhi watakuwa wanapinga na pia wana ile fursa pia ya wao kusikizwa.
Asante sana Bwana Willy Lusige. Kwa majina mimi naitwa Joseph Baraza, mwakilishi nikiwa mwenyekiti wa Western Development Initiative Association.
Ni shirika ambalo linahusika na nini?
Ya hili ni shirika ambalo linahusika na utetezi wa hasa wakulima wa miwa. Langu kabisa nataka kuchukua fursa hii kwa sababu tumekuwa tukisoma kwenye vyombo vya habari kwamba baadhi ya viongozi kutoka mkoa wa Magharibi, hasa huyu seneta Mheshimiwa Malala, matamshi yake ya hapa juzi kidogo yametukera sisi watu wa Busia. Wajua, akija kusema ya kwamba kiwanda hiki cha Busia serikali imefanya makosa makubwa sana kukipa leseni, hivyo kidogo sisi watu wa Busia hatutafurahia, kwa sababu Mheshimiwa Malala anatakikana ajue ya kwamba tumepigania kiwanda hiki kwa miaka mingi sana, na hata serikali yenyewe na hata anatakikana ajue kwamba kuna hili jambo tunaita handshake. Serikali yenyewe ilinunua shamba hekari 843 hapa kando na Sewa, na hili shamba lilikuwa na kujenga factory katika Busia. Sasa tunataka kujiuliza, je, Malala anataka kusema ya kwamba serikali walikuwa wajinga sana kununua shamba hilo kujenga factory? Kwa hivyo tunataka kuambia Mheshimiwa Malala ya kwamba maneno ya Busia County awachie sisi watu wa Busia County. Yeye ajali maneno ya Kakamega, kwa sababu huu ni uhasama anataka kuleta kwa jamii hizi mbili. Na tunataka kumwambia Mheshimiwa Malala ya kwamba tunajua kwamba yeye ni mwanachama wa hii task force mpya ambayo imebuniwa juzi, ambayo inaongozwa na Gavana Oparanya, ya kwamba asitumie fursa hiyo Kutaka kidogo kukanganya wakaaji wa Western, kwa sababu tunataka kumwonya ya kwamba akileta maneno hayo, kwa sababu juzi tulisikia akisema ya kwamba hata task force atataka kuishawishi ya kwamba ije na ripoti ya kwamba kampuni ya Busia isipate leseni. Tunataka kumwonya ya kwamba asiwahi jaribu, kwa sababu atakuwa amechokoza nyuki. Na tena anatakana juu ya kwamba hiki kiwanda tumepigania kwa miaka mingi, na hata yeye nafikiri hajui maneno ya sukari, ameingia juzi. Na hiki kiwanda tukianza kupigania ni miaka mingi, hata zaidi ya miaka 30. Mheshimiwa Malala alikuwa wapi? Kwa hivyo tunataka kumpatia onyo yeye ajali maneno ya Kakamega, kwa sababu Kakamega kuna factory tatu. Sisi Busia hapa tuna factory moja, kwa sababu hii ya West Kenya hii kidogo sio factory. Kwa hivyo kama anataka kupunguza factory, ndio kwa sababu apatie Mumias maisha, apunguze viwanda ambavyo viko Kakamega, apunguze West Kenya huko, aje hapa apunguze West Kenya hii ya Tangakona, kwa sababu hata tunajua kwamba ilipitia mlango wa nyuma, lakini Busia Sugar asidhubutu kuguza. Mwisho kabisa tunataka kurudishia Mheshimiwa DP Ruto kwa sababu ametutoa kwenye ufukara. Kwa sababu hii leseni unajua kwamba hata mpinzani wetu ambaye ni West Kenya alienda kotini muda mrefu sana, lakini wakati naibu wa rais alizuru kiwanda hiki alitupatia leseni na akaamurisha waziri wa agriculture Bwana Kiunjuri na leseni ilitoka. Kwa hivyo maneno ya Malala kuja kusema kwamba hataki kiwanda hiki kipewe leseni, nafikiri atakuwa ametuchokoza na tunataka kumwonya.
Nimeongea naye Malala kwa sababu yeye pia ana ile nafasi ya kutoa kauli zake, manake nyewe mnatoa madai, na pia aliweza kuzungumza. Yeye amesema sababu kubwa ambayo ilimsukuma ni kwamba alikuwa anaona wanatarajia kwamba si lazima kiwanda kiwe katika kila kaunti eneo la magharibi, kwa sababu sasa hivi kunashuhudiwa ule upungufu wa yale malighafi ama miwa ile. Kwa hivyo wanasema hata hiki kiwanda kikiwepo, Mumias iwepo, Nzoia iwepo, kutakuwa na upungufu wa miwa. Kwa hivyo nyinyi mnadhani suluhu la kuhakikisha kwamba labda hata hivi viwanda vikiwepo malighafi itakuwa ya kutosha, ni sababu gani ambayo imefanya labda baadhi ya wakulima katika maeneo mengine kugura kile kilimo cha miwa na kuenda katika kilimo labda cha mahindi na kusababisha kwamba hivi viwanda havipati malighafi ya kutosha?
Kidogo Bwana Willy, ningetaka kumwambia Malala kidogo, nafikiri maneno ya miwa kidogo yanamzidi, kwa sababu Mheshimiwa Malala anatakana ajue kuna lile jambo ambalo tunaita, ile sheria ambayo tunaita 40 kilometers radius ambayo ilianza hapo awali, lakini ukiona Busia hasa mahali kiwanda hiki kimejengwa, kutoka Mumias mahali Mumias imejengwa ni zaidi ya kilomita 50. Lakini kumbuka ya kwamba hata West Kenya mahali Kabras iko na mahali West Kenya iko na Butali just 10 kilometers radius. Kwa hivyo wao wa Kakamega wenyewe ndo wamevunja ile sheria. Kwa hivyo kitu na kusema kwamba sisi sijui miwa itakuwa pungufu, yeye ashughulike na maneno ya Kakamega. Ikiwa hawana miwa wafunge kampuni zao, lakini